Babe, mimi silagi ugali, kama hawana chakula kingine basi tuhame.
Ila maringo yalimshindaga bata akaanzaga kuharisha.
Alafu babe, lini unanivalisha pete?
Kwa vidole gani bwana wakuvalishe pete? Mhudumu, naomba uniletee ugali mtoto mpambanaji nile nivimbiwe niondoke zangu mimi hapa. Usijali mpenzi wangu, niko katika maandalizi ya kuandaa pati nzuri sana. Nataka nikufanyie pati kubwa bwana. Nakuvalishaje pete katika hali tu ya kawaida kawaida? Wewe usijali, wewe kutuliza tuliza tuliza na munkari, tuliza pressure. Nitakuvalisha pete katika njia nzuri kabisa, utaenjoy, utafurahi. Nataka uwe na marafiki zako waje pale wale wanywe. Marafiki zangu pia waje wale wanywe. Yaani nahitaji iwe pati fulani kubwa nzuri, upendeze, nipendeze, mapambo yawekwe, maua yawekwe chini, petals nyekundu za kutosha, tupambe vizuri, kuwa na muonekano wa kueleweka. Unajua tena mimi ninavyokupenda, nataka nikufanyie kitu kikubwa kizuri uenjoy. Kekundu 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 kekundu, wajinga ndio waliwao, wajinga ndio waliwao, wajinga ndio waliwao, kekundu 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 kekundu. Mhudumu, niletee chakula bwana, mimi niondoke. Niletee huo ugali bwana, mimi nile hapa, niwaache watu na mapenzi yao hapa. Mapenzi yenyewe yalishamshindaga tangia babu zetu huko na mababu huko, yatakuwa mapenzi ya saizi. Kekundu kekundu. Brother, brother, mbona ni kama unaingilia maongezi yetu huku? Eti naingilia maongezi ya huko. Kama nimeingilia tayari ameshapata mimba ama wewe hebu endelea kuongea na huyo shagala bomba wako huko. Alafu mimi nikishaimba huko ina maana nyinyi kinawauma huko au wewe ndo kekundu au wewe shagala bomba wako kibomba mbwinyo ni ndo kekundu. Hebu achana na mimi bwana wewe. Hebu endelee na maongezi yenu. Achaneni na mimi kabisa tena msinitafute.
Babe, hebu achana naye bwana, wivu tu ndo unamsumbua. Wewe huoni tu alivyokaa hapo yuko single.
Yaani nasemaje, akiongeza tu neno lingine naenda kumvuruga. Unajua mimi sina akili nzuri, unajua kichwa changu kimevurugwa, unajua wewe nina mambo mengi sana ya kufanya kwenye kichwa changu yani. Yaani mtu akiendelea kuongea masuala ya mapenzi yangu mimi sipendi kabisa yani. Na akiongeza tu neno lingine mimi naenda kumvuruga huko nyuma. Eti wanivuruge. He, nimeshakuwa ngano sasa, wanataka wanichanganye changanye wanivuruge. Wanataka wanitengeneze maandazi na chapati. Yaani hawa kweli ni baba mbwinyo. Yaani hata hawajielewi, vipwidu watupu. Sasa eti niwaonee wivu. Niwaonee wivu kwa kipi? Kwanza huyo ndo kabisa siwezi kumuonea wivu. Shapeless kabisa huyo, eti nimuonee wivu. Na kwa kipi nimuonee wivu? Kwanza msiendelee hata kuniongelesha. Yaani mkijichanganya kwangu mtajutia kwa nini mmejichanganya. Nawaambia kabisa mtajutia kwa nini mmejichanganya, mtajuta.
Ujute kwa kipi? Kwa kipi hasa tujute? Kitujutishe nini? Eti mwanaume mfupi kama mtungi wa gesi, mtizame kuna kipara chake kama kioo cha kujiangalizia chooni. Afu eti unatuambia tujute. Tujute kwa kipi? Kwanza afadhali hata niliachana na wewe. Mwanaume mpaka leo huna pesa. Unaagiza ugali na kwambia unajua hata chakula cha kuagiza home restaurant. Hujui hata juisi, hujui hata smoothie, hujui chochote. Unaagiza ugali. Unajua hata nini ambacho kitashushia huo ugali? Muangalie kule alivyokaa kaa. Sura imempalama nakwambia, sura ngumu. Hujafanikiwa mpaka leo. Umezubana nakwambia, uko single, usingo mpaka unaozea kwenye mwili wako. Mwangalie vile umefupaa. Mwanamke, mwanaume mbaya. Na sura hata nikuite mwanamke, kwa maana hata ueleweki ulivyo yani, mtizame kule.
Umesema mimi mfupi kama nini?
Kama mtungi wa gesi ambacho hujasikia hapo nini?
Wewe kiatu cha vibwengo na hizo nywele kama msukule. Tena namshukuru Mungu sana kwa kuachana na wewe. Yaani tena usiendelee kujisemesha semesha hapo. Maana ninamshukuru Mungu mno tulivyoachana. Maana yani kwa kweli aliniepusha kwa mengi. Mtu umejawa na magonjwa, umetofyolewa kila sehemu, kizazi chenye kimeshaoza. Mtu una kaswende, kisonono, gonolea, una uparata, una pangusa, kila kitu kimejaa kwenye huo mwili wako. Hapo tu umekosa kosa kidogo tu kuwa na ukimwi. Na nadhani sasa hivi kwa level yako utakuwa tayari ushapata ukimwi. Tena huo ukimwi wa kutokosa. Mtu akipata tu anakufa ndani ya siku mbili. Na muonea huruma kweli kweli huyo kijana mwenzangu ambaye sasa hivi anatoka na wewe. Eti na yeye anajivunia, eti naye anajiona bondia, eti atanivuruga. Atanivuruga na nini? Sasa wewe bondia nisikize nikwambie. Hapo ndo umeshabugi step. Yaani hamna kitu hapo, eti unaenda kumvalisha pete. Unavalisha pete jitu hilo. Yaani he he. Hebu angalia ilivyokondeana. Amebakia kichwa tu ndo kikubwa hapo kama kifuniko cha msumari wa kugongelea mabati. Eti na wewe tu unamuona eti ni wa maana. Hana kitu chochote cha maana kwenye mwili wake huyo. Na eti anakudanganya eti hali ugali. Mama yangu mtume. Yeah. Anakula ugali mkubwa huyo kama Saidi ya fundi. Hana lolote, anakudanganya tu hapo. Eti baby, mimi sijawahi kula ugali. Mimi sili ugali. Anakudanganya huyo, ni mshenzi mtupu. Anakula ugali kuliko kitu chochote unachoweza kukifikiria wewe. Akishindana na wewe kula ugali hapo hutoki na humshindi dafu huyo. Sikiza nikwambie kitu kimoja, alinikondesha huyo. Yaani nilikonda chini mpaka nikaa najiuliza kwa nini ananenepa juu na nakonda chini. Kumbe ananikausha.
Yaani ananinyonya upuroto wote unaniisha. Yaani huyo mtoto ni mshenzi. Yeye sasa hapiki chakula nyumbani. Ananiacha sili chakula, nakula tu miogo, vitu vigumu vigumu tupu ndo ninavyokula. Haviongezi virutuba huko mwilini hata kidogo, haviniongezei protini yoyote. Alafu anataka mzigo sasa. Yaani anataka show huyo, anapiga show huyo, hafai. Yaani show show. Alafu sasa huli chochote. Nakwambia hivi unakonda chini juu ndo unanenepa kama simba vile. Sasa wewe ni mwanamke gani huyo? Sasa nitajua wenyewe jinsi gani ya kumalizana hapo. Mimi ndo nishaharibu hivyo. Mpaka sasa najua hapo kuachana is typing, na hiyo ni intro tu nimewapa. Kwanza mmenipotezea muda hapa, nimeshindwa kula ugali wangu hapa umepoa. Niache sasa nile, sawa?
Baby, tuondoke.
Mpaka kigumizi kimempata eti bebesha au beberu. Muangalie kule. Tayari kimesha mlamba boyfriend wako. Hapo kila mtu ashike njia yake. Eti tuondoke, uondoke na nani? Nani anataka kufa mapema? Yaani wewe mtu umekusanya magonjwa yote au mtu anakutamkia magonjwa yote au anakuongea kabisa kama anakufahamu vizuri. Embu achana na mimi wewe, huwezi kuondoka na mimi kwenda popote. Embu kalisha mpyunda wako hapo chini kwenye kiti hapo. Kama unataka kuagiza vitu agiza hapo, uendelee kula, nitakulipia niondoke zangu. Hamna mtu anaondoka na yeyote hapa na hamna kuvalishana pete. Pete ndio imeishia hapa. Sitaki kusikia kelele tena. Mimi nakuja hapa nikizani umenimisi, unanipenda, sijui unataka kuniona, unaniambia sijui huwezi kukaa bila kuniona mimi, alafu kumbe unanidanganya hapa, kumbe tabia zako ni za hovyo hovyo, chafu chafu. Tena usiniongeleshe ongeleshe zaidi hapa, nitakujibu vibaya zaidi ya huyo alivyokujibu hapo nyuma, sawa? Kuachana is typing. Waiter, wapendanao wakiachana kushushiana soda. Alafu nimesikia hapa ex wangu akiongelea juisi na smoothie. Alafu hiyo smoothie hata sijui ni kitu gani hiyo. Kwa hiyo niagize hiyo smoothie hiyo nishushie hapa. Maana hapa tayari nishajisikia tayari njaa imezidi kunikolea zaidi. Bora hata niagize hiyo hiyo nisiyoijua hiyo smoothie, sijui ni smoothie ya kitu gani. Alafu waiter, hebu njoo uchukue na huu ugali bwana, ugali umeshakakamau hata siwezi tena kuendelea kuula. Maana nimeshaongea maneno mengi hapa, ugali umepigwa na hii feni humu ndani na hii simu mliofunga hapa mpaka umeshakauka umekuwa kama jiwe. Hebu njoo nibadilishe na huu ugali hapa, na nyie mkiniletea ugomvi ugomvi hapa ninawachamba vile vile. Maana nina hasira hapa nilipo bado hata sijajisikia raha vizuri. Maana ni hapo nilikuwa nimewapa intro tu, wamenyinyima kuendelea na maongezi. Nilikuwa nataka niwape kichambo hicho, kichambo international. Yaani wasingenisahau milele. Lakini basi, hebu lete hiyo smoothie, sijui anaita smoothie sijui, na nianze kushushia hapa wakati unabadilisha ugali. Na hii mboga hapa ishakuwa jiwe tayari. Hebu njoo utoe hapa. Yesu na Maria, wewe unayeniangalia saa hii, wewe unayeangalia hii video hapo, acha kujifanya unioni. Wewe unayeniangalia hapo wewe, gusa hiyo alama ya subscribe hapo chini. So gusa hayo maneno mekundu hapo yaliyoandikwa subscribe, kwani unajifanya uyaoni? Chini ya hii video hapo kuna neno limeandikwa subscribe, ni la rangi nyekundu. Gusa hapo, alafu ukimaliza kugusa kuna kengele inatokea. Gusa na hiyo kengele sasa, ili tuwe pamoja kila siku bwana. Wewe utakuwa familia ya Kimaro. Hebu gusa hapo basi unisapoti bwana, kijana mwenzio, nisonge mbele. Alafu mtu yote akiwa anakusumbua sumbua wakati unaangalia video zangu, umlambe kofi. Alafu akikuuliza kwa nini umemlamba kofi, mwambie Kimaro kakwambia huyo ni mshenzi tu, achana naye. Mimi ukiangalia video zangu unatakiwa utulie, tena utulize komwe kweli kweli. Huyo kimama mbwenyo aache kabisa kukusumbua, na siku nyingine hata rudia ukimlamba kofi. Mlambe mbata hata ya mgongo kama asikii kabisa. Asanteni jamani.